Kwa jina naitwa Elia Kibola, ni katibu mstaafu wa Chadema wilaya Karatu, na niko na waheshimiwa viongozi wenzangu hapa. Niko na makamu mwenyekiti wa wazee wa Chadema wilaya Karatu. Yupo pia mratibu wa uenezi wa vijana wilaya Karatu. Nipo na timu ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya Chadema wilaya Karatu. Kwa hiyo sisi leo tuko hapa kwa niaba ya sauti ya wananchi wa Karatu, maoni yao kuelekea kwenye uchaguzi wa Chadema Taifa siku ya tarehe 21. Kwa hiyo kilichotuleta hapa sisi ni kutoa maoni ya wananchi kwamba nini ambacho wananchi wanataka. Na miongoni mwetu ieleweke kwamba sisi hatuna mpiga kura hapa, sisi hakuna mpiga kura hata mmoja. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kuja kuleta sauti ya Watanzania kwamba Watanzania wanataka nini. Kwenye uchaguzi huu tunajua kwamba wapo viongozi wakuu wawili, Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wetu wa chama mpaka sasa. Kwa hiyo sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumbagaza Mheshimiwa Mbowe. Tunatambua kazi yake ambayo amefanya miaka 21 iliyopita, na nguvu ya Chadema iliyoko leo hauwezi kubeza mchango wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo Mbowe tunautambua mchango wake ambao ameufanya kwa kipindi cha miaka 21 ambayo tumefanya kazi wote pamoja. Lakini sasa niwaombe wa Tanzania na nimwombe Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba kazi yako imefanyika kazi nzuri. Tunaomba sana kama itawezekana upumzike kwenye kazi hii. Hii kazi ya sasa inamhitaji mtu mwenye nguvu, mtu ambaye Watanzania wanahitaji kwa sasa ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kwa hiyo tumeleta sauti ya wanakaratu kwamba wananchi wa Karatu wanaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa kuhakikisha siku ya tarehe 21 wanaenda kumchagua Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche. Endapo tutawapata hawa waheshimiwa kuwa viongozi wakuu ndani ya chama chetu, niwahakikishie kwamba imani ile ya Watanzania ya mwaka 1995 kuja miaka 2000, 2005, ile imani ya zamani itakuja kurejea. Kwa hiyo wajumbe wetu tunawaomba msikosee. Na zipo propaganda zinasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anaungwa mkono na watu tu ambao sio wapiga kura kama sisi. Nataka tuwaambie viongozi wa Chadema na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema, kumbukeni Watanzania na wananchi wa kawaida ndio watu pekee ambao wamekuwa wakichangia chama chetu. Wakati mwingine katika kukiendesha chama, mimi nimekuwa kiongozi wa chama hiki kwa miaka 10. Unapofanya kazi yote ya chama, sisi hatuchangiwi na matajiri. Watu pekee wanaotushika mkono ni wale Watanzania wadogo kabisa, wale wa ngazi ya chini. Wanachangia 500 500, elfu elfu kukijenga chama hiki. Sisi sio CCM ambao wao wanaandika barua kwa matajiri na wanashinikiza matajiri kuwachangia mamilioni ya fedha. Kwa hiyo ninasikitika sana kwa yale makundi ambayo yanadai kwamba weti wa Tanzania wa kawaida wanamuunga mkono Tundu Lissu. Tunafikiri ni busara kwamba wajumbe wakazingatia maoni ya Watanzania, wakijua kwamba nguvu ya Chadema inategemea nguvu ya Watanzania wale wadogo kabisa wa ngazi ya chini. Kwa hiyo mimi ni waombe. Ipo propaganda nyingine pia inasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hana fedha, kwamba chama hiki Mheshimiwa Mbowe amesaidia sana chama chetu. Mimi siwezi kukataa kwamba Mheshimiwa Mbowe hana mchango wake ndani ya chama hiki. Lakini mimi nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hapa tulipokaa ni ofisi ya Chadema wilaya Karatu. Ukiangalia hapo nje tuna jengo kubwa ya zaidi ya milioni 80 ambayo tumejenga sisi kwa nguvu zetu. Tumejenga ofisi kwa kuwachangisha Watanzania na wananchi wa Karatu shilingi 2,000 mbili. Kwa hiki chama Mheshimiwa Tundu Lissu hata asiwe na sumni, tunawahakikishia Chadema sisi tunaijenga kwa kutegemea nguvu ya wale watu wadogo sana. Kwa hiyo hii ni hoja ndogo sana, ni hoja isiyo na mashiko. Kwa hiyo tunawaomba sana wajumbe wa mkutano mkuu, tuhakikishe tarehe 21 kura zote ziende kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na makamu wake awe John Heche. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewatendea haki wa Tanzania. Na kuhusu wagombea wengine, Mheshimiwa Freeman Mbowe kama katiba chama chetu inavyosema, ataendelea kubaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu kwa mujibu wa katiba. Na Mheshimiwa Wenje yeye tayari ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, kwa hiyo kwa nafasi yake kuwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria anaingia kama mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo hao wote hata wangeangushwa kwenye uchaguzi huu bado watabaki kuwa viongozi wakuu wa chama chetu. Yuko makamu mwingine Mheshimiwa Mathayo Gekul ambaye anagombea nafasi ya makamu. Huyu kwa sasa ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Manyara. Kwa hiyo ni mtu mwenye nafasi kubwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sana hao viongozi ambao watakuwa na nafasi ya heshima ndani ya chama chetu, naombeni tuwaweke pembeni kidogo, tuende na Lissu na Mheshimiwa John Wegesa Heche. Hawa tukiwapata wote tutakuwa na timu nzuri na wote watakuwepo kazini. Niwahakikishie Watanzania Na wajumbe wa mkutano mkuu. Tarehe 21 tutaenda kuwa na chama kipya ambacho inawezekana ikawa imedhoofika sana, au tukawa na chama kingine kipya ambayo itakuwa imeimarika sana. Tunawaomba na tunawasisitiza tuleteni hao waheshimiwa ili chama chetu ikaimarike, huku mbele tunakwenda tukaikamate nchi yetu. Peoples. Power. Jambo lingine nataka niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Tundu Lissu ameshasema hivi. Lissu mnamfahamu, alimekuwepo hapa Karatu. Mheshimiwa Lissu amesema yeye akiwa mwenyekiti wa Chadema anaenda kukata daraja ambayo inaunganisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Chadema. Sisi na serikali tukihitaji kukutana tunakutana barabarani. Yaani sisi hatuwezi kukutana mwenyekiti akiwa Tundu Lissu tukakutana Ikulu. Sisi tutaenda kukutana barabarani, na kwenye uchaguzi unaokuja mwenyekiti kama atakuwa Tundu Lissu, makamanda niwahakikishie, Samia anapaswa kutupisha na aondoke kabisa, nafasi ya Ikulu sasa ibaki kwa Chadema. Tumechoka kuwa na siasa za maridhiano, siasa za busara. Sasa ni kiatu kiatu, huku mbele tunakwenda. Hatutakuwa na siasa za kubembelezana tena. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, makamanda wenzangu mko hapa, nafikiri itakuwa ni busara pia na wao wakasema, lakini msimamo wetu kama Karatu, kama mnavyojua toka 95, sisi ni wababe wa siasa za vyama vya upinzani. Kwa hiyo siasa za mageuzi tunazijua vizuri, tunaomba muda wa sasa wakati unamhitaji Tundu Lissu zaidi kuliko Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwanza, jambo la kwanza naombeni eleweke ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi mlioko hapa, kwa sasa imani ya Watanzania kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe imeshuka chini. Sitaki kusema ni kwa sababu gani, lakini imani iko chini. Wapo watu wanasema kwamba Mheshimiwa Mbowe amelambishwa asali. Mimi sitaki kuamini sana kwa sababu najua Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mtu mwenye maisha yake, ni mtu mwenye uchumi wake. Kwa hiyo siamini katika hilo, isipokuwa ninachoona tu ni kwamba kiu ya Watanzania ni kama imeisha kuhusu Freeman Mbowe. Kwa hiyo kiu yao iko chini sana na imani imeshuka sana. Kwa hiyo ninahisi tutakuja kuwa na chama dhaifu baada ya sasa, kama endapo Freeman Mbowe atarudishwa kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Mimi hilo siwezi kuamini mtu ambaye ameshindwa kufanya mambo makubwa hayo ambayo ameshindwa kuyafanya kwa miaka 21, kwa miaka 5 anaweza kwenda kufanya nini? Kwa hiyo mimi ninaamini hizo ni maneno tu ya kampeni na nini, hakuna jambo jipya ambalo wanaweza kwenda kufanya. Miaka 21 ni miaka mingi sana. Watu waliozaliwa mwaka 2004, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana wamefanya uchaguzi. Mtoto aliyezaliwa chini ya Mheshimiwa Freeman Mbowe amefanya uchaguzi, na mwaka huu atafanya uchaguzi kwa mara ya pili. Yaani ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na mabadiliko yoyote kama Freeman Mbowe atarudi kwenye hiyo nafasi. Kwanza, jambo la kwanza, sisi hatujamsaliti Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda ya Kaskazini Mheshimiwa Welwel. Yeye ameenda Dar es Salaam, yeye kama yeye kama kiongozi, na kama ambavyo siku ile alisema hapa, alivyoongea kule na vyombo vya habari, alisema wapo watu wachache wanaomuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Nafikiri wakili Welwel la kufanya tathmini ya kutosha, Watanzania wananchi wa Karatu wanamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu kwa zaidi ya 90%. Na mimi naomba kwa kudhibitisha hilo, mkitoka hapa tembeni ndani ya mji wa Karatu, tembeleeni vijiwe, mtakuja kuona kwamba tathmini aliyofanya wakili Welwel haikuwa tathmini sahihi. Kuhusu Mheshimiwa Mungure, mimi nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Mheshimiwa Mungure amefanya ile press na ninyi, alikuwa na mtu mmoja pembeni yake. Niwahakikishie hata yule mmoja apigi kura kwa Mbowe. Kwa yule hauwezi kuwa na mwenyekiti wa mkoa ambaye anaongea peke yake. Mmeona kwenye mikoa mingine, Mbeya, Katavi, Mpanda, wapi, kila kona watu wameongea. Unakuta ni mwenyekiti wa mkoa anakaa anakuwa na jopo nzima la viongozi wa majimbo. Kwa hiyo huu mkoa wa Arusha hapa jamani, mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sisi tunafanya tathmini kama wananchi wa kawaida na tunapiga kura kwa wajumbe na tunapiga simu kwa wajumbe. Niwahakikishie hapa Mbowe tunampiga mkoa wa Arusha. Kuna jambo moja nataka niwaambie ndugu zangu, sisi ndio wenye chama. Yaani sisi ndio wenye chama. Hao viongozi hao ambao wanaenda kupiga kura huko taifa, sisi ndio tumewaweka kwenye zile nafasi. Kwa hiyo sisi tunapoongea hapa, sisi ndio wenye Chadema, ndio wanachama wa Chadema. Kwa hiyo sauti yetu lazima iheshimiwe na wajumbe. Zile ni kura za uwakilishi tu. Tunategemea hata kwa wapiga kura wanaotoka Karatu wahakikisha wanazingatia maoni yetu sisi wananchi. Tunasema nini na wanachama wa kawaida. Lazima kura ziende kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu Watanzania na wananchi walio wengi wa Karatu wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Hata tunamwomba mwenyekiti wetu wa kanda ya Kaskazini Mheshimiwa Wakili Welwel, tunamuomba msimamo wake ule aliotangaza Dar es Salaam aubadilishe, kwa sababu sisi wananchi wake huku tunamtaka Tundu Lissu. Kwa hiyo si vema kwenda kinyume na sisi wakati sisi na yeye ni kitu kimoja. Tunaomba sana msimamo wake ubadilike na kura yake aelekeze kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu wananchi wa Karatu ndivyo wanavyotaka hata kwa sasa. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sisi tulioko hapa pamoja na Mheshimiwa Godbless Lema, sisi sio machawa mtu yoyote, hakuna chochote ambacho tunabembeleza. Yaani Chadema haihitaji, sisi hatuhitaji kitu kwa Chadema zaidi, badala yake Chadema inatuhitaji sisi zaidi. Kwa hiyo tunapokuja hapa hatuna maslahi yetu binafsi, tunaleta yale maoni ya kweli kabisa Ambayo wananchi wa kule chini kabisa, wale wazee walio kule chini, vijana wanataka nini. Kwa hiyo kuhusu Mheshimiwa Godbless Lema, mimi naomba binafsi, nafikiri na hii timu yangu tulikuwa tunafuatilia hapa, tunampongeza kama timu ya Karatu kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu amesimama upande wa wananchi na amesimama upande wa haki.
Asante ndugu zangu wanahabari, waandishi wa habari. Mimi naitwa Sabida Danieli. Kwanza niwapongeze, poleni na safari kuja Karatu. Yote ni nia njema ya kujua nia ya Chadema ni nini dhidi kuhusu uchaguzi unaoendelea, uchaguzi wa taifa. Niseme tu kwa maoni ya wana wa Karatu. Sisi wana wa Karatu tumejitathmini kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ndiye atakayetuvusha katika gurudumu hili la kujenga Chadema letu ya Chadema yetu ya kitaifa. Na kwa sura hiyo basi tunawasihi sana viongozi wetu wale wanaoenda kuchagua uongozi wa kitaifa, wajumbe wale wote kwa wilaya Karatu tuna wajumbe watatu. Tunaomba, tunawasihi sana wabadilishe misimamo yao dhidi ya wanachama wetu wanaosema tunaenda na Lissu. Tukisema tunakwenda kumchagua Lissu, tuna sababu, tuna nia, na nia watu wetu wanafahamu, na hatumdharau Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Amefanya mengi, lakini mengi atayaharibu baada ya watu kumchoka. Hatumdharau, isipokuwa tunataka fikra mpya kama wana wa Karatu na nchi nzima inajulikana. Kwa hiyo niwaombe viongozi, wadau mbalimbali, tupige kelele. Tupige kelele kwa misingi bora ya kujenga chama chetu. Misingi tuliyokuwa tumejenga miaka mingi isiharibiwe na watu ambao wana nia ofu na chama chetu. Kwa mfano, leo baadhi ya watu wanamkashifu Mbowe. Mimi siko huko. Mimi nasema Mbowe apumzike, kwa sababu hana mitazamo mapya, hana fikra mpya zaidi ya yale yale. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Mbowe, tunamsihi sana, tunamheshimu, akalee wajukuu, akailee Chadema akiwa mshauri mkuu ndani ya kamati kuu. Kwa hiyo bado tunahitaji mawazo yake. Kwa mfano, mnasema anataka kujenga chama, anataka kuimarisha, basi aje aimarishe kwenye kamati kuu. Bado kwa falsafa ya katiba yetu ana nafasi kubwa ya kuishauri chama chetu kamati kuu. Kwa hiyo ana kipengele kubwa ya kuijenga chama chetu kwa kupitia ushauri wake. Kwa hiyo kama anaendelea kuijenga chama, tunamshauri aingie kwenye kamati kuu, astaafu. Na tuna sababu kubwa ya kumpongeza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuchukua fomu ya kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ni ujasiri mkubwa. Kwa nini? Ujasiri mkubwa maana yake ni nini? Kupambana na Chama cha Mapinduzi sio kitu cha mchezo. Miaka 21 tunayozungumza ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ni baadhi wetu viongozi walikuwa hawajaandaliwa. Ndio maana mnaona amekaa miaka 21. Kwa hiyo tayari Mbowe amewaandaa vijana, mmoja akiwa Tundu. Kwa hiyo wana ujasiri mkubwa, kwa sababu kwa kuwa ameshaandaa vijana wetu na wamekuwa utayari wa kuchukua kijiti hichi cha kuongoza kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tunamuomba basi, inatosha, aipunzishie chama kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa ndugu zangu, ni wasihi sana waandishi wa habari na viongozi wenzangu, wanakamanda, tupase sauti, tupige kelele ili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tarehe 21 atangazwe kuwa mwenyekiti wetu wa chama wa kitaifa. Naomba ili hawa ma CCM wanampigia debe upande wetu wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, hii si fichi. Wapo wanaomsapoti, ninasema tunawakemea wasituvunje moyo, sisi tutaenda na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Asante sana.
Mbowe mmemchoka kwa lipi?
Mbowe tumemchoka kwa mambo ya matamshi yake mbalimbali ambaye hayana matendo. Tunahitaji mifikra mpya, mitazamo mapya yatakayo kuja kutubadilisha hayo mitazamo ambayo tunasema yeye hana tena. Asante. Kumbuka ndugu yangu mwandishi wa habari, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amefanya mambo mengi. Alipokuwa gerezani, yeye binafsi anajua ni kina nani walimsaidia kulipa kwa wakati wake fulani alifungwa, ni nani walimsaidia kulipa ile faini? Ni wananchi, wanachama. Kwa hiyo hatujamchoka, tuisi tumemchoka mawazo yake, mitazamo yake. Sio kwamba tumemchoka, mitazamo yake yanatufanya tumchoke. Matamshi yake hayana matendo.
Hayo tu.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Paulo Mate, ni mjumbe wa kamati tendaji Chadema Karatu, lakini pia ni mwenyekiti wa kata ya Ganako wilaya ya Karatu, kata yenye matawi 14. Na kwenda kuzungumza na nanyi waandishi wa habari kueleza msimamo wangu binafsi, lakini pia kuweka bayana msimamo wa Chadema kata ya Ganako, wananchi wote wa viunga vya Karatu. Nimetathmini, nimejiridhisha wakazi wa Karatu, wananchi wa Karatu na wanachadema wa Karatu ya zaidi ya wanachama walio kwenye database ya chama zaidi ya 8,000 waliosajiliwa kwa Chadema Digital wanaamini pitia Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa ajaye. Na tukisema hivi tunamaanisha tunamhitaji Lissu kwa mapambano zaidi. Hatumaanishi tunamchukia Mbowe kama mwenyekiti wetu kwa miaka 21. Ni mwenyekiti ambaye amepigana, ni mwenyekiti ambaye amepambana, ni mwenyekiti ambaye amefanya kazi kubwa sana ndani ya chama hiki kukijenga. Lakini kwa nini sasa ni Lissu? Tunahitaji mtu wa kusema acha upumbavu, sio mtu wa kusema huu ni upumbavu. Tunahitaji mtu wa kutoa kauli. Nahitaji watu twendeni barabarani, sio mtu wa kusema mnaonaje tukienda barabarani. Tunahitaji mtu wa kutoa kauli ngumu na nzito kwa serikali. Mheshimiwa Mbowe amekuwa mtu wa kauli nyepesi, amekuwa mtu wa kupoza hadhira ya watu badala kutoa matamko kwa wakati sahihi. Kama mwenyekiti wa chama taifa amekuwa akichelewa kutoa matamko. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti ambaye atatupeleka spidi, na wakati uliopo unataka spidi, sio ule tulikotoka. Ndugu zangu wanahabari, Chadema tulikofika, ambao tumefikishwa na Chama cha Mapinduzi hatua hii, chama kinakwenda kupoa kama sio kufa, kwa sababu ya kunyang'anywa uchaguzi mara mbili mfululizo. Tumenyang'anywa uchaguzi 2019, 2020, juzi 2024 tumenyang'anywa uchaguzi, lakini matamko yetu kupitia mwenyekiti wetu yamekuwa mepesi sana, matamko ya kimariziano, matamko ambayo hayaoneshi jino kwa jino na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunahisi tunahitaji mtu mpya. Tunahitaji mtu mpya mwenye fikra sahihi wa kupeleka wananchi mbele. Maoni na mtazamo wa wananchi wa Karatu kwa sasa unasema tukiwa na mwenyekiti Mbowe tena kwa awamu ijayo, chama kitakwenda kupoa sana. Tutashindwa hata kwenda kuweka wagombea kwenye uchaguzi mkuu 2025 katika kata 14 za wilaya ya Karatu. Kwa hiyo tunatamani tuwe na mwenyekiti Tundu Antipas Lissu mwenye ushawishi anayekubalika na wananchi, kwani kwa sasa wakati unamtaka Lissu. Ninashukuru mwandishi wa habari. Nimetaja uchaguzi ulioisha kwamba umesubaisha watu, na kauli ya mwenyekiti wetu anayemaliza muda imekuwa kauli iliyopoa sana. Kwa hii imerudisha morali ya watu nyuma sana. Tumeonekana viongozi wa Chadema ni wababaishaji kwenye matamko. Tunaonekana hatuko tayari kuenda kuchukua dola. Tunaonekana hatuko tayari kupambana na CCM. Tunaonekana tumekata tamaa. Kwa wananchi watakosekana kwa sababu watakuwa morali yao imeisha, na hivyo wanasubiri kwa hamu Lissu awe mwenyekiti wao ili wawe na morali upya.
Nadhani Lissu akishinda kuwa mwenyekiti, chama kitakuwa cha aina gani?
Mwandishi wa habari pamoja na viongozi wenzangu, Lissu akiwa mwenyekiti wa chama taifa, chama kitakuwa cha moto, kitakuwa ni mshike mshike, itakuwa ni bamba tu bamba, yani itakuwa ni chama cha, yani sijui nisemeje, nielezeje ufasaha wake, lakini ni chama hakitapoa, hakitakaa kipoe. Na tunaamini kwa Lissu, mliona hata alivyokuwa mgombea urais 2020 mbele ya jiwe, ni mgombea pekee Aliyemkikimisha Magufuli, ambaye alikuwa anaogopwa na watu wote, ambaye alifanya yeye ndo Mungu wa wanadamu, yeye ndo Mungu wa duniani, lakini alimkikimisha, na kama mnakumbuka mzee alipelekwa garage. Kwa hiyo tunaamini pitia Lissu, chama ambacho kinataka kufifisha matumaini, matumaini yataamka upya na tunakwenda kushinda. Kwa hiyo maoni yangu na usia wangu kwa wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu pamoja na baraza kuu. Tuna wajumbe kadhaa wanatoka Karatu, watatu kwa mujibu wa katiba, lakini tunajua kuna chaguzi za baraza zinaendelea. Kuna watu wetu kutoka Karatu pia ni wagombea kule, wakishinda wanaweza kuwa ni wapiga kura. Tuna wale wanaokwenda kushindana jana na leo na hata kesho, tunawatakia uchaguzi mwema, washinde. Lakini uchaguzi, baada ya uchaguzi huu wa mabaraza, tuna uchaguzi mkuu tarehe 21. Tunaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa, kura za Tundu Lissu akawe mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa unyenyekevu mkubwa. Wasiende kuchagua kwa sababu yeye anaenda kwa jina lake. Yeyote anaingia kwenye ukumbi wa uchaguzi anaenda kwa dhana ya uwakilishi. Kwa hiyo akatende haki kadiri ya wanachama wake wanasema nini huku nyuma. Asiende akafanya maamuzi kwa sababu yeye matashi yake na urafiki yake yako kwa mtu fulani. Nenda katende haki. Kama unasikia watu wako wanasema Mbowe, nenda kachague Mbowe. Lakini kama watu wanasema Lissu, nenda kachague Lissu. Ninaamini watu maeneo mengi nchi hii kwa sasa wanamtaka Lissu. Tunahitaji watu wakafanya maamuzi. Asante sana. Mimi naomba nijibu hivi. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na viongozi na wajumbe wengine hapa. Hili la Arusha kwanza limetusikitisha. Hili la mwenyekiti wetu wa mkoa limetusikitisha. Kwanza ni mwenyekiti nafikiri amefanya maamuzi ambayo amezungumza press ambayo ni dhaifu sana. Hakuwa na wajumbe wote wa kamati tendaji, hata ya kamati ya mashauriano mkoa hakuwa nayo. Hakuwa na hata wajumbe wa jimbo moja. Mlimuona katibu wa Arusha mji peke yake. Na ndugu yangu mwandishi wa habari na kuambia hata yule katibu aliko naye tuko naye sisi. Anamuunga mkono Lissu na ni mpiga kura wa Lissu. Kwa hiyo na kuhakikisha kwa mkoa wa Arusha 90% ya wapiga kura wako kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo hiyo ya kwake ya kusema mwenyekiti wetu wa mkoa anasema watu wa mkoa wa Arusha wanamuunga mkono Mbowe, huu sio ukweli na tena upuuzwe. Watu wa mkoa wa Arusha wako na Tundu Antipas Lissu. Naomba nijibu hili ndugu zangu wajumbe pamoja na waandishi wa habari. Swala la mwenyekiti wetu wa kanda ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa jimbo la Karatu, wilaya ya Karatu. Tunaamini yuko na Lissu. Kwanza wakili, pia anayegombea ni wakili mwenzake. Lakini akiwa Dar es Salaam kwenye press ya Mbowe alisikika akisema anamuunga mkono Mbowe. Na akiwa kama mnakumbuka, siku kadhaa baadaye tulifanya mapokezi ya mwenyekiti wa kanda hapa Karatu, akazungumza hotuba yake, mlisikiliza, akasema kura ni siri. Na sisi kwa utamaduni wetu tunaamini katika kura ya siri sana kuliko kuzungumza sana. Lakini ninawahakikishia Tundu Lissu kwa kanda yetu hii ya kaskazini anapiga kura wa kutosha kama nilivyosema awali. Lakini Welwel wakili na mwenyekiti wa kanda hatujui anachotaka kuongopea, lakini tunaamini kwa hotuba yake ya mara ya mwisho inaonesha kabisa amesema kura ni siri, maana yake kura ile ni ya Lissu. Na tunaendelea kumshawishi kama alimaanisha msimamo ule wa Dar es Salaam, tunamtaka abadilishe.